Yes, kutokea Ngalimi chini ya reli Sinoni. Unaweza pia ukapaita Uswahilini. Mitaa hii kama unavyoona kwenye skrini yako kuna tamasha linaendelea, kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, lakini pia unayowaona ni watu ambao wako na hii project. Watajitambulisha majina yao, lakini pia watajielezea hii project itadumu kwa muda gani. Pia kama unavyoona ni harakati fulani ambazo zinaendeleza utamaduni wa hip hop. Kama unavyojua Arusha ni moja basi kati ya mji ambao unasifika katika utamaduni wa hip hop. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawa. Vipi mzee?
Kama kaa vipi?
Sio mbaya. Utambulisho wenu mtu anayewatazama, majina yenu ni nani, lakini pia mnahusika vipi na hii project hapa?
Yes, bwana mimi naitwa Tyler Male. Mimi ni mmoja kati ya msimamizi wa GCM Records na Black Crown Entertainment kwa ujumla ambao tumeandaa hili swala. Yeah man, unaweza ukaniita bwana CEO. Yeah.
Hii project ndo mara ya kwanza mnaanza au ni project mpya kabisa?
Yeah, hii ni project mpya kabisa ambayo tumeanza. Yeah, lakini pia kwenye project kuna mwendelezo. Ina maana hapa hapa tutakutana pia mwezi wa 6, hapa hapa tutakutana pia mwezi wa 12 kama hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea na halitakufa. Yeah man.
Asilimia kubwa ya watu tuliowaona wakiwa wanapanda kwenye jukwaa ni ma underground, wasanii ambao ni wachanga. Vipi, hii ni kwa ajili ya wasanii wachanga peke yake au tutarajie pia wasanii wakubwa wa Arusha pia nao tuwatarajie kupanda kwenye jukwaa lenu hilo?
Yote tuwatarajie, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho tunaweza kufanya ni kwamba lazima tuangalie wapi tunaweza kuplay, wapi hatuwezi kuplay. Umeona? Sisi tuliamua tuwekeze kwenye tamasha zaidi kuliko kuwekeza kwenye mambo mengine, kwa sababu kuna baadhi ya watu utawaambia watahitaji labda payment. Unajua? Yeah, kwa hiyo katika moja na mbili tunachokihitaji pia ni watu waonekane. Kwa hiyo ile watu ambao wanatakiwa waonekane ni watu gani? Underground. Kwa hiyo ndio maana tukaanzisha kweli swala lina play part zote. Underground watakuwepo. Pia sasa kwa sasa tuna deal na underground by the way, lakini ikifika time wasanii wakubwa pia watakuwepo. Yeah.
Tutarajie tamasha litakuwa linafanyika kwa mwaka mara ngapi?
Kwa mwaka latakuwa lifanyike mara mbili. Yeah, kwa mwaka latakuwa lifanyike mara mbili, lakini pia kwa mwaka huu litaji lifanyike mara mbili kikweli, ila kuna sababu ambazo zilisababisha hii swala likakwamisha halijafanyika mara mbili. Yeah, masuala ya financial, lakini pia tuliibiwa pale studio na msanii mwenzetu bwana anaitwa Shonizi, najua anafahamika. Yeah. So hiyo ikachangia kuturudisha nyuma, ndio maana katikati ya mwaka hatujafanya ili iwe mara mbili. Lakini sasa hivi imekuja kutokea mara mbili, imefanyika mara moja kwa sababu hiyo masuala. But mwaka unaokuja tutafanya mara mbili, na maana watu wategemee mwezi wa 6 kitu hichi ku happen, pia wategemee na mwezi wa 12 ku happen.
Malengo ya tamasha lenu ni yapi?
Kuinua sanaa, kuinua sanaa, kwa sababu chochote kile, hata kama ukisema kwamba wasanii labda wapate morali, wasanii mwisho wa siku point ambayo itabeba vitu vyote hivi ni kuinua sanaa, kwa sababu hata ukiangalia kwa Arusha tumefeli sana kwenye maandalizi ya vitu kama hivi hapa.
Nyie malengo yenu yapo kwenye mziki wa aina gani?
Yeah, hapa hivi tunafanya miziki ya aina yote, kwa sababu kiukweli ni kwamba hivi Arusha si ni maproducer ndo tunajua ni wasanii kiasi gani na ni wasanii wa aina gani ambao huwa wanakuja studio. Umeona? Lakini ukija nje ya boxi watu wanaelewa tofauti. Kwa hiyo kwa hilo lengo sasa, kwa sababu tunaelewa swala, tukaamua kuandaa kitu kwa ajili ya wasanii wa aina zote. Kwamba tuna favor sana wanafanya hip hop na pia wasanii wanaoimba pia tuna favor. Kwa hiyo hii kitu inafanyika kwa ajili ya wasanii wa aina zote. Lakini mwisho wa siku pia tuna comedies, tuna dancer, pia watu tunahitaji kwenye hili swala. Yeah.
Okay, Arusha kuna majukwaa mengi sana kama Sua, Karakana, hapo nyuma stage ya Heshima pamoja na mengine mengi. Sasa nyie mmejipangaje pia kuhakikisha pia mnaonyesha upinzani kwa majukwaa mengine kama hayo?
Upinzani wa kwanza kabisa bana, sisi tumeamua tufanye track kwa style, tumeamua tufanye show kama hizi hapa kwa style tofauti. Kama unavyoona mwenyewe ndugu mtangazaji, umekuja na umeona kilichotokea pale vile. Ni tofauti kabisa na vitu ambavyo wanafanya watu wengine. Ukiangalia ukubwa wa show, ukubwa wa uwekezaji, vitu vyote vimefanyika kweli kwa ukubwa. Na maana cha kwanza hicho ni kitu ambacho ni tofauti. Kitu kingine kwamba sisi tuna favor wasanii wa aina zote. Umeona? Kwa majukwaa wengine unaweza kukuta hata msanii wa kuimba anaingia mmoja. Umeona? Dancer anaingia raundi moja, lakini hapa dancer ameingia mara nyingi, wasanii wa kuimba pia wako wengi. Hiyo ni moja kati ya utofauti.
Vipi mzee?
Fresh inakuaje?
Safi, wewe ni mmoja kati ya wasanii waliohudhuria kwenye tamasha hili. Jina lako ni nani, lakini pia unaimba mziki wa aina gani?
Okay, kwa majina anaitwa Ethan Lamonte, ni artist, nafanya R&B, nafanya pia Afrobeat. Ya, nimehudhuria kwenye hili tamasha, mimi ni mwana GCMREKODI, so ni tamasha ambalo ni la nyumbani na limekuwa pana, limekuwa kubwa, maana nimeshahudhuria matamasha mengi kama Sua, Karakana, lakini hili limekuwa kubwa, latupa si wasanii wa kuimba, latupa opportunity, yani latupa, linaangalia kwenye pande zote, wasanii wa hip hop na wasanii wa kuimba, comedians na dancers. Kwa hiyo ni tamasha ambalo ni zuri, mimi nimefurahi kuwa mmoja mshirika kwenye tamasha hili.
Baada ya kuhudhuria tamasha hili, pia kwa nyinyi wasanii wachanga ambao mnakuja, mmeona kuna nguvu yoyote au mchango wowote unaweza ukasapoti tasnia yenu kuweza kupanda na nyewe kusikika kama wasanii wengine?
Mchango ni mkubwa pia, na katika kuongelea important imekuwa ni kitu kubwa sana kwa sababu pamekuwa ni tumeshuhudia matamasha mengi, lakini pamekuwa kama Arusha ilivyokuwepo ni hip hop, lakini ili tamasha limekuwa la bezi pande zote mbili, so limekuwa la importance kubwa sana kwa sababu si wenyewe wasanii wa kuimba tumepata kuonekana na watu wote wamepata kuonekana, yani inakuza sanaa ya Arusha kwa upande tasnia zote ikiwemo dancers, waimbaji, comedians, kwa sababu Arusha pana vipaji vingi, sio hip hop tu ambayo iko Arusha.
Bwana, mambo vipi?
Fresh inakuaje bro?
Ko freshi?
Yeah.
Kama kawaida yenu wazee wa kutembea na masufuria, mamisosi, shendele ndio vitu vyenu au vipi?
Kama unavyoona hiyo, yaani hapa ni kula unashiba. Yaani unakula unashiba unamaliza. Lakini hakijaisha maisha. Maisha hakijaisha humu milele mpaka Yesu aje. Umeona? Hapa kuna mioga.
Leo mmehudhuria katika tamasha au stage ya GSM, pia mmejisikiaje pia kuhudhuria kwenye hili jukwaa?
Sisi kama Hanang Media, wasanii wakubwa sana ambao tuna ndoto kubwa sana za kufika mbali, tunajisikia furaha sana kwenye hii shughuli. Tunaamini kwamba kupitia shughuli hii hapa tutafika mbali. Tunaamini kwamba kupitia shughuli hii hapa duniani tutaonekana, tutatambulika. Itatufanya kikundi chetu ama media yetu kukua kwa namna hii. Tukiwa tunahudhuria mikutano kama hii, show kama hizi hapa hivi, wasanii kama sisi, inatufanya, inatujenga kisaikolojia. Pia kukutana na wasanii wenzetu kama hivi inatufanya kupata idea tofauti tofauti, kushare vitu tofauti tofauti na wasanii wenzetu, tunapata kitu na sisi pia cha kufanya ili tuzidi kukua, kukuza wigo. Nadhani umenielewa bro.
Katika tasnia yenu ni mara ya ngapi mnapanda kwenye jukwaa kama hili?
Ni kibao, mara kibao sana bro. Tumepanda sana kwenye majukwaa mbalimbali, tumeperform kwenye majukwaa mbalimbali. Yeah, ukiingia TikTok, YouTube, kazi zetu zipo zinapatikana. Unaandika Hanang Media, unatupata, kazi zetu unazipata, unaziona kule. Yeah, kama hivyo bro. Kwa hiyo tumehudhuria shughuli nyingi sana.
Waandaji wanaonekana wana lengo la kukuza tasnia pande zote, upande wa comedy, upande wa wanamuziki, lakini pia wametuambia pia mamodo walikuwepo, lakini changamoto imetokea tu hawajaweza kupanda. Nataka uniambie kuna ujumbe gani kwa waandaaji wa tamasha hili?
Kuhusu tamasha hili, kwanza nawashukuru kwa kuandaa tamasha hili hapa. Tunaomba wazidi kutuona na kutupa support kama hivi, maana wanapoandaa tamasha kama hizi kwetu sisi wasanii tunapata support kupitia wao. Umeelewa? Kama hivyo bro. Yeah.
Cha kuongezea labda hapo, yani tutoe shukrani zetu za dhati kwa waandaaji wa hii shughuli, kwa sababu tumefanya shughuli hii vizuri, shughuli nzuri, imependeza, tumeperform hapo kama unavyoona. Kwa hiyo ni tunawashukuru sana. Hatua moja huanzisha hatua nyingine. Kwa hiyo shukrani kama sisi Hanang Media kutualika hapa, tunawashukuru sana kwa kila kitu. Ndio bro.
Yeah, lakini pia tunashukuru Swahili TV kwa kutupa support kama hivi. We appreciate you. Yeah. Kwa ambao wanatutazama, ambao mnatufuatilia au mnafuatilia shughuli hii hapa, show kama hizi hapa, tunaomba Muendelee kufuatilia Swahili TV, mtapata vitu OG, mtapata vitu ambavyo viko OG kabisa ya. Pia msichoke kufuatilia media yetu inaitwa Hanang Media. Ukiingia Facebook, YouTube, TikTok, platform zote unatupata. Usisahau ukiingia YouTube usisahau kushare, kusubscribe ya na vitu vingine kama hivyo hapo. Utatupata sana bro.